Damu ni grupu gani?
O positive.
Unaizungumziaje wiki moja ya matumizi ambayo sio rasmi?
Mimi naona iko sawa,
Weka iko sawa, unamaanisha nini?
naona kama iko vile ilikuwa kila siku, lakini dawa ndio nakunywa kwa wingi, silali, naamka saa 8 usiku naanza kunywa dawa mpaka asubuhi.
Unakunywaje saa 8 usiku mpaka asubuhi? Unakunywa vipi 8 usiku mpaka asubuhi?
Dawa zako umeandika tunakunywa kila baada ya 1 hour kwenye karatasi yako. Nikinywa
Kila baada ya saa 1. Kwa hiyo ina maana saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 ndio ulivyoelewa hivyo.
ndio nilivyoelewa mimi katika ndani yako.
Basi umeelewa makosa. Ni saa 12 asubuhi unakunywa maji lita 1. Saa 1 asubuhi chaminti hii mpaka kesho tena. 4A9 ni saa 2 asubuhi na saa 2 usiku. 4A5 ni saa 3 asubuhi, saa 9 alasiri, saa 3 usiku. Sasa kama mtu anafunga anabadilisha ule utaratibu, na haiwezi ikawa ni masaa yote, hapana, ni mara tatu tu, saa 3 usiku na saa 9 alasiri 4A5. 4A9 saa 2 wakati wa iftari na saa 3 usiku, nini saa 9 alasiri alfajiri. Anakata hizo nusu.
Sasa nikinywa saa 10 na baada ya kufuturu na kunywa maji lita 1. Alafu sasa baada ya hapo, baada ya 1 hour ndio nakunywa dawa sasa. Nakunywa mpaka kwenye saa 4 usiku. Baada ya hapo naamka saa 9 au saa 8 usiku. Ndio nakunywa tena dawa.
Saa 9 usiku unakunywa ipi na ipi?
Nakunywa zote. Nakunywa zote zile.
Hapana, mimi nafikiri sio sawa. Punguza tu. Chaminti kunywa saa 1
Saa 1 jioni.
jioni, 4A9 kunywa saa 2, 4A5 kunywa saa 3. Endelea na shughuli zako. Saa 5 kunywa 4A5 usiku, endelea na shughuli zako.
Saa 5 usiku.
Saa 9 kunywa 4A5. Fanya hivyo, ni wiki ya pili. Kwa muda wa wiki moja tuangalie tena.
Siku ile mtu kama mtaama siku ile. Alafu tafuta.
Na bado sijahama, ni ile watu wanasema nimehama, natarajia kuhamia hapa, sema Naona nikae hapa ili nikiwa mwenyewe hapa kidogo mafundi watakwenda kwenda mbio. Kwa hiyo watu sasa na wapazoee, kwa sababu hapo ndo patakuwa ofisi yetu. Kwa sababu Ramadhani mimi hasa 90% maisha yote kwa sifanyi kazi. Sana ni masaa mawili tu, saa 3 na saa 4 basi. Saa kila.
Maana nilikuwa nakuja kwako pale, kufika kwenye kona pale nakutana na udada. Nikamwambia unakwenda wapi? Akasema 100 huku twende. Tukaanza kukutana naye.
Oh.
Lakini akaniambia tupite, huyu hapa ni kaka yangu, nyumba kuu yangu. Huyu mwenye nyumba hii hapa.
Nani? Mwenye nyumba ya pili. Anaitwa mzee nani?
Amadi Uledi.
Amredi si yuko nyuma?
Ah, ile ni nyumba yake.
Hapana. Amredi yuko hapa nyuma. Naijua iko kwenye kona hapo.
Si nyumba hii.
Hapana, sio. Ni nyuma ya hii. Na yupo Amadi. Siku nyingi sijabahatika kumuona.
Yupo.
Miaka mingi sana. Siku moja nilikuwa Jumanga hiyo alikuja kunitembelea. Nikamuona. Yenyewe iko kwenye kona, ukikata tu hivi unaiona iko hapo.
Yaani kuja hapa ni rahisi. Tuanze kwa njia hii.
Naam. Salama, hali yako? Naam. Ngoja nitumie namba uwapigie wakuelekeze. Na kuandikia namba uwapigie wakuelekeze. Na kutumia namba uwapigie wakuelekeze. Halo. Salama, hali yako? Naam. Aha, sasa nampima mtu hapa. Acha nimalize kidogo kumpima alafu ndo tuzungumze. Mzee, siku ile nakumbuka kama sikukosea, unasema kuna miaka mingi kidogo, takriban miaka 20. Miaka 20. Hivi katika miaka 20 kuna angalau mwaka mmoja una kumbukumbu nao madhubuti kwa rekodi hasa ya mwenendo wa afya yako kwa mujibu wa hospitali husika?
Mimi nakwenda kila mara hospitali, nisikosi hospitali kwenda.
Ukose kwenda.
Sikosi kwenda hospitali.
Iko below 20. Iko below 20.
Below 20, iko chini ya 20.
Iko chini ya 20.
Unaweza ukanitafsiria hasa nini maana ya chini ya 20? Na kwa nini iko maana ya 20 siku zote iko chini ya 20?
Hapa ndo sijui sasa. Hata angekuwa bibi yangu
Utakumbuka siku ile nilisema hata nikuuliza maswali nitakuwa na kukutendea haki kwa sababu mfumo naujua. Sasa kutokana na umri wako na uelewa wako, kinachomtambulisha mtu positive ni mistari miwili. Kuna kingine zaidi ya hicho?
mimi sijaona kama matokeo waje wanapeleka wenyewe Muhimbili. Mimi napimia pale station. Wenyewe wanapeleka wenyewe Muhimbili. Hivi nikienda mwezi wa 6 nitapata tena majibu. Nilipima.
Yule kijana wako mliwahi kuendaga naye hospitali?
Sijawahi kwenda naye.
Hujawahi kwenda naye? Naam. Salama, hali yako? Sogea Mapipa, leo niko Mapipa hapa, njoo Mapipa. Wewe kituo cha Mapipa ushafika hapo nijulishe. Na kutumia namba ya ofisi ili mtu akuelekeze. Halo? Ngoja nikutumie namba wapigie. Sasa mzee, nimechukua kipimo chako dakika 12. Kuna vipimo viwili nimekupima. Kipimo cha kwanza mimi binafsi sikiamini, lakini mfumo wa nchi yetu unakiamini, na ndio kipimo chao cha mwisho. Kinaniambia wewe sio positive, na kipimo ninachokiamini mimi kinaniambia sio positive. Sasa next week ndio na yule kijana wako tupime, alafu muende mkathibitishe sehemu nyingine. Kwa hiyo nitakuwa nimemaliza. Sasa utaratibu wangu ni vyema labda nikwambie ukiwa na mwanao au ni wewe mwenyewe, lakini tukipima wiki ya pili tukapata majibu kama haya tuliyopata leo. Kwa mfano leo ni Jumamosi, Mungu akitufikisha Jumamosi nyingine, tukipata majibu kama haya niliyopata, nitakupa miezi 3, lakini utakuwa unatumia dawa mara hii mara moja. Ukimaliza miezi 3 tutapima tena. Tukipata majibu kama haya, mimi kwenye listi yangu sikuhesabu kama ni mgonjwa. Sasa na wewe, kuna lugha nyingi zinazungumzwa. Kuna lugha wamevaa gamba, watarudi, si kapime PCR, si kapime nini.
Kwangu mimi lugha hizi hazina maana, lakini kwa mtazamo wangu, si mtazamo wako na wala si mtazamo wa mtu mwingine. So mimi naamini hoja huwa kwa hoja, tafiti kwa tafiti. Na bahati nzuri leo nimepata hichi kipimo cha Unigold. Nimepima vipimo hivi. Kipimo kinachoaminika na serikali ambao kimo kwenye mfumo ndio hii Unigold. Kipimo hichi ambacho mimi nimekinunua ambacho hakiko katika mfumo, lakini mimi naamini ndio kipimo best kuliko vipimo vingine vyote. Lakini vyote vimeonyesha hadi sasa dakika 15 sio positive. Haya, kila la heri.